Haleluya, haleluya! Ninakusalimu kwa jina la Yesu, wewe upendwaye na Mungu kwa kiwango ambacho alikubali kumtoa mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yako. Ninakukaribisha tena kwa kuwa upendo wa Mungu unashangaza kila unapoamka kwenye maisha yako. Karibu tena kijana, baba, mama, ushirikiane pamoja nami kwenye somo hili tunaloendelea nalo, msingi bora wa kijana. Namna gani unaweza kutengeneza kesho yako yenye furaha inategemeana na leo. Kwa wewe upendwaye na Mungu kwa gharama kubwa zilizotolewa na Yesu msalabani, karibu ambatana pamoja na mimi tena kwenye somo hili. Nataka tuangalie pointi inayofuata. Pointi inayofuata inasema hivi: utashughulikia na kuyaondoa matatizo yaliyokaa kwa muda mrefu. Utashughulikia matatizo yaliyokaa kwa muda mrefu. Nayo tunaipata katika Matendo sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Na katika jambo hili, wakati tunakwenda kusoma huu mstari, nataka uone namna ambavyo kwa kupitia wewe kijana, kuna mambo kwenye maisha yako, jamii yako, taifa lako yamekuwa hayana ufumbuzi. Narudia tena, kuna mambo kwenye jamii yako, taifa lako, familia yako hayana ufumbuzi na yamekaa hapo kwa muda mrefu. Angalia nguvu ya Roho Mtakatifu. Twende pamoja na mimi sasa katika hiyo Matendo. Biblia inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Hasa ukisoma hii misali inayofuata, kiwete alitembea. Lakini nataka tuone vitu hapa katika misali. Kama kijana mwenye nguvu uliyeaminiwa na Mungu kutatua matatizo ya familia na jamii, hata ya kwako pia. Nataka uone hii misali. Huyu kiwete miaka yote alikuwepo hapa, sio kwamba ndiye alikuwa ameletwa hivi karibuni. Miaka yake yote alikuweko kwenye hili lango linaloitwa Mzuri, na aliteseka hapo, aliishi kwa fedha, alitamani kufika maeneo hakuweza kufika, alitamani kufanya vitu hakuweza kufika. Nataka tuone kitu hapa. Huyu kiwete maisha yake alikuwa kwenye mlango mzuri, ni ya kuombaomba. Wewe je, jamii yako ina mfumo gani? Inafanana na huyu kiwete? Je, maisha yake ni ya kuombaomba, hayana suluhu, hayana majawabu? Miaka yote alitamani kama watu wengine kwenda na kule, alitamani kama watu wengine kuwa na maono makubwa, alitamani kama watu wengine kufanya vitu vikubwa, lakini uwete ulimzuia yeye kufanya kama wengine wanavyofanya. Na mimi nataka nikuulize, jambo gani kwenye familia linalozuia familia isipige hatua yoyote? Linalozuia jamii yako isipige hatua yoyote? Linalozuia kijiji chako kisipige hatua yoyote? Nataka nikwambie kwa kupitia hii misali, unajua kuna mambo yako kwenye jamii yanatuzunguka, yametoka kwa mababu na mababu, na yapo yanakaa na yatatesa watu wetu, yanaharibu watu wetu, yanavuruga watu wetu, yanaharibu ndoto zao. Nataka nikwambie kuna kipindi Mungu amenipa neema ya kuzunguka katika vijiji mbalimbali kwa njia ya semina na mikutano, lakini nataka tujifunze kitu. Kuna vijiji nimetofautisha namna ambavyo nguvu ya miungu inavyotofautiana na miungu ya eneo lingine. Kwa unakuta kuna eneo kijiji fulani miungu imechora mpaka watu wake kuwa katika kiwango cha chini cha hali ya maisha. Unakuta kile kijiji labda kimejaa nyasi tupu au vinyumba vidogo vidogo tu, haikina maendeleo. Lakini kuna kijiji kina maendeleo ila kimevamiwa na roho ya uzinzi. Vijana ni wazinzi, hujapata kuona. Mabinti ni makahaba, hujapata kuona. Nini ninatachotaka uone? Nataka uone wewe kijana uliyeandikiwa kwa kuwa una nguvu ya kubadilisha mambo. Unajua mwenye nguvu anajeuri kwa sababu ya nguvu yake. Nguvu yake inamwezesha kufanya chochote anachotaka kufanya. Nguvu yake inamwezesha kuamua chochote anachotaka kufanya, madam kiko ndani ya uwezo wake. Nataka nikwambie wewe kijana, una uwezo wa kubadilisha jamii kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunawaona wa Petro na Yohana, huyu kijana miaka yote, miaka yote yupo kwenye lango lile zuri, akikaa pale, hakuna kinachoendelea tena, hakuna kinachofanyika tena, hakuna anachofanya tena. Lakini saa wakati Roho Mtakatifu alipoingia kwa Petro na Yohana, tunaona wanashughulika na lile tatizo. Walipofika kwenye lile eneo, yule kiwete kama kawaida yake alitarajia muujiza wa muda mfupi, lakini hakujua siku hiyo kuna muujiza wa muda mrefu wa kubadilisha historia yake. Wanamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka na uende. Yule kiwete akawapa mkono. Alipowapa mkono, Biblia inasema vifungo vikakatika. Ghafla akainuka akaanza kutembea. Na mimi nataka nizungumze na wewe kijana, jamii yako imelemewa na kitu gani? Ukoo wako umezungukwa na kitu gani? Yumkini ukoo wenu una ugonjwa wa kisukari, unarithisha, unaenda kizazi hadi kizazi. Yumkini ukoo wenu una magonjwa ambayo hayaponi, vifafa, una magonjwa ambayo hayaeleweki. Zile ni roho zinazotesa jamii ya watu wale, zile ni roho zinazotesa jamii yako, yumkini hata familia yako. Nataka nikwambie hivi, Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, mamlaka ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha historia hiyo na kuandika historia mpya ya ushindi na kuandika historia mpya ya baraka na kuachiria neema ya Mungu. Tunamwona kiwete, historia yake ya miaka ya kutosha inabadilishwa na kiwete anaanza kutembea na kupanga mipango kama wengine na kwenda kila mahali ambapo moyo wake unatamani kwenda. Wewe kama kijana, nataka uone wivu ndani yako. Ona wivu kijana, ona wivu ndani yako. Jamii yako imeonewa na nini? Jamii yako inateswa na nini? Jamii yako imekandamizwa na nini? Nataka nikwambie liko jina la Yesu ambalo kupitia hilo tunaweza kuyaondoa yaliyoko kwenye vijiji vyetu, tunaweza kuyaondoa yaliyoko kwenye ukoo wetu, tunaweza kuyaondoa yaliyoko kwenye familia zetu na kuleta furaha mpya na kuleta baraka mpya. Tunaona kiwete baada ya kuinuka anaenda kishangilia na historia yake ikiwa imegeuzwa. Unaweza kubadilisha hicho kijiji, unaweza kubadilisha hiyo hali ya hao watu. Unakuta kijiji chenu ni watu wavivu, hawana uwezo hata wa kufanya kazi, na ni watu ambao wanakabiliwa na changamoto za njaa wakati wote. Kula kwao ni shida, kuvaa kwao ni shida. Nataka nikwambie hivi, Mungu anakutaka wewe kijana, kwa sababu ndani yako iko nguvu, ili ubadilishe hayo matokeo, ubadilishe hiyo sura, ulete heshima ya Mungu, uondoe hayo mateso, ulete maisha ya baraka tena, ulete maisha ya furaha tena. Oh, haleluya, haleluya. Pointi nyingine nataka uone, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe kujenga nafsi yako iliyobomolewa na majaribu. Roho Mtakatifu anapokuweko katikati yako, kazi yake ni kujenga nafsi yako iliyobomolewa na majaribu. Fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 14. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 14 mstari wa 4. Riko Ramosaka sura ya 14 mstari wa 4.
Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nataka uone hapa, maisha yetu yanakabiliwa na changamoto za aina mbalimbali. Sasa wewe kama kijana unawezaje kuimarisha nafsi yako ikawa ikapokea uzima kutoka kwenye maumivu unayopitia kifamilia, kutoka kwenye maumivu unayopitia kwa watu wanaokuzunguka? Mimi sijajua jaribu lako ni nini, lakini nataka nizungumze wewe kama kijana, namna gani una uwezo wa kubadilisha historia yako, namna gani una uwezo wa kila unachokijenga juu yako kisibomolewe na adui. Mojawapo, nafsi yako inahitaji kuponywa, kwa sababu nafsi yako ikijaa majeraha ni ngumu sana, chochote anachopitisha Mungu kitatoboka, hakitaweza kukaa. Utaniambia mchungaji, unaongea kitu gani? Angalia, angalia chombo kinapokuwa kimetoboka. Kile chombo kinapokuwa kimetoboka, weka maji. Yale maji huwa hayakai, unakuta yale maji yanaanza kuvuja. Kwa nini yanavuja? Kwa sababu chombo kimetoboka. Sasa siri ya majaribu yanapopita kwenye maisha ya mtu huwa yanaathiri, yanatoboa moyo wa mtu, yanaacha majeraha na mengine yanakuwa makali mno, maana silaha zinatofautiana. Wakati mwingine unaweza ukapokea jaribu likawa kali kama kisu, mengine ni makali, siwezi kuyaelezea, ila wewe unayaelewa namna ambavyo yamekuwa yakileta shida kwenye moyo wako. Kwa hiyo sasa, kazi ya Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha, kazi yake ni kuponya yale majeraha, ni kuondoa yale yaliyokuumiza, ni kuondoa yale yaliyokutesa, ni kuondoa yale yaliyokuvunja. Na wakati huo unakuta ulikuwa umekataliwa na kila mtu, haukuwa na furaha, wala hata wokovu hukuwa na furaha nao. Lakini wewe unayenisikiliza kijana, yumkini hujaokoka, unasema hiki kitu ninachozungumza ni kitu gani? Nataka nikwambie hivyo, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dunia haina uwezo wa kuponya moyo wako, haina uwezo wa kuponya majeraha yako ya moyo, lakini kwake Mungu inawezekana kuponya majeraha ya moyo. Kwake Mungu iko tiba ya kushughulikia majeraha ambayo hospitali haiwezi kushughulikia, ambayo watu wa karibu hawezi kushughulikia, lakini hospitali ya mbinguni ina uwezo wa kushughulikia. Na inashughulikiaje? Unapompokea Yesu unapewa nguvu ya Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna kipawa kimoja tunaita kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, ile lugha inaachilia uponyaji. Biblia ndio inasema inaachilia uponyaji wa nafsi. Angalia, kuna nafsi nyingi zimeinama, na wewe ninavyosema hivi, mkini nafsi yako imeinama, ungetamani Bwana aiponye. Nataka nikwambie siri pekee ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuinua tena nafsi yako iliyoinama, anaiweza kuifanya ikawa na nguvu tena, ikajiamini tena, ikatenda makuu tena. Ni wewe kuipa nafasi Roho Mtakatifu ili alete uponyaji, ufurahie tena kesho. Angalia, majaribu yanapokuwa yameumiza, unakuta hata kesho yako huna furaha nayo tena kuikabili. Moyo wako unakuwa na huzuni, moyo wako unavunjika. Lakini nafsi inapoponywa na nguvu ya Roho Mtakatifu, unakuta kesho una ujasiri tena, una uwezo wa kuikabili tena, unaona tena inawezekana kuishi, unaona tena inawezekana kushinda, unaona tena inawezekana kuvuka. Unakuta tena unapanga mipango inaenda, kwa sababu kanuni ya nafsi inapokuwa inainama, inaweza ikakwambia sitaki kuishi tena, bora nife kuliko kuishi. Nataka nikupe siri. Siri ni Roho Mtakatifu. Akiweko ndani yako, ana uwezo wa kuponya majeraha ya nafsi yako, hata kama imeinama kwa kiwango kikubwa kiasi gani, inawezekana kuponywa tena na kuwa na matumaini tena. Sasa nataka niombe pamoja na wewe, wewe unayesema nafsi yangu imeinama, haina matumaini tena, mpaka nitamani kufa. Na yumkini ninapozungumza na wewe, yumkini umenunua dawa, yumkini ulitaka kujiua. Ninapozungumza na wewe, yumkini maisha yako ni ya kujitenga, unaishi maisha ya ukiwa. Nimekuletea jibu. Jibu ni Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Yesu kwenye maisha yako, aponye majeraha ya moyo, ufurahie tena kuishi. Nataka niombe kwa ajili yako. Funika macho yako mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, Na iliachiria jina lako Yesu lenye uweza, lenye mamlaka, jina la Yesu linaloponya, jina la Yesu linalofungua, jina la Yesu linaloweka huru. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natamka uponyaji wa nafsi yako iliyokuwa imeinama kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya changamoto. Wewe uliyekataliwa, wewe uliyevunjwa moyo, wewe waliyekutamkia hospitalini ya kwamba haiwezekani, nafsi yako ikainama. Nataka nikwambie kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ajili ya uponyaji wa nafsi yako tena. Inawezekana tena wewe kuishi, inawezekana tena kupanga mipango ikaenda, inawezekana tena wewe kufurahia maisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na kila magonjwa yaliyotokana na nafsi yako kujeruhiwa, kila magonjwa yaliyotokana na moyo wa maumivu, ramosaka riko rabosaka, kila nguvu ya uharibifu iliyokuwa juu yako kwa kupitia maumivu uliyoyapitia, kwa nguvu ya jina la Yesu ninatamka uponyaji. Kwa nguvu ya jina la Yesu ninatamka kufunguliwa. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninatamka uzima tena, na uwe na uzima tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Kwa ushauri, maombi, namba zangu zinapita hapo chini, unaweza ukazitumia kwa ushauri au kwa maombi. Ninapatikana kwa kuwa Yesu anakupenda mno, atakutana na wewe. Ubarikiwe sana. Amen.